Bana, leo tunaanzia kwa bidada Asia. Asia bana, hali yake sasa hivi imetangamaa, yani imekaa fresh. Hasa bwana mkubwa Mahiri anamwambia hivi, Asia, nimemtuma Fikit aende akakuchukulie dawa. Ghafla bimvu Kemal anakuja na mtoto wake akizoga kwamba mtoto ndo anataka kumjulia hali shangazi yake, lakini ni kwamba yeye ndo anataka kumjulia Asia hali yake. Akamwambia mwanangu, usijali, mimi niko sawa. Sasa Kemal na Mahiri wakasikia mzozo mkali sana kule chini, wakabidi washuke mpaka chini. Kufika mpaka chini wakamwambia jamani, kulikoni? Ndo anaambiwa sana mke wake, bana Kemal, Rachi amekutwa anachilisha kasino hotelini kwa baba. Rachi akaulizwa hivi, kwa nini unafanya hivyo? Sasa Rachi aliona kwamba yeye ameshaumbuka, ikabidi sana yeye achane mkeka kwa kusema kwamba hivi swala langu la kasino Mahiri analifahamu, na nataka niwaambie ni ukweli kwamba hivi wale watoto Ugu na Nergis si watoto wa Mahiri. Sasa bwana mkubwa Mahiri aliona kwamba kila kitu kimekaa wazi, ikabidi naye aseme ukweli, bana, ni kweli wale watoto si watoto wangu, na hili swala la kifamilia nimeshaongea na Asia. Akamwambia vipi baba watoto yuko wapi? Baba watoto Asia ameniambia kwamba alipata ajali na kufariki pale pale. Sasa bwana mkubwa Kemal alikuwa mpole, yani kama sio yeye, lakini mzozo ukaendelea kubaki kati ya baba mzee Haruni pamoja na Rachi. Rachi anachotaka yeye ni kwamba athaminike, yani mchango wake uthaminike, afu asimchukulie Mahiri kama ni mtu sahihi, sababu yeye anafanya hivyo kuendesha kasino, kujipatia kipato na kuendelea kufanya kwa ajili yake yeye mwenyewe binafsi, yani kujinua yeye kama yeye na kumwambia baba, nimekufanyia vitu vingi vizuri, mbona huna shukrani? Mimi ni mwanao. Yani anaanza kumfokea babake maneno makali sana, huku baba mtu akimwambia hivi, mapato yote uliyopata kwenye kasino hutapata hata mia, na ninakwambia hivi, kuanzia kesho nisikuone kazini kwangu. Mzozo kama mkali kweli kweli, kwa sababu bwana mkubwa Rachi ilifika hadi hatua akimwambia hivi, natamani mimi ningekuwaga mtoto wako wa nje, sio kwa mapenzi unampatia mtoto wako. Baada ya pale Rachi akaondoka, Zaidi naye akaanza kuwatupia dongo Mahiri pamoja na baba yao mzazi bwana mkubwa mzee Haruni akaondoka. Sasa mzee Haruni akafatwa na bwana mkubwa Mahiri kutulizwa, asema baba, na kuomba nisamehe, nimefanya hivyo kwa ajili tu ya ili siri yangu siweze kujulikana, na naomba Kemal pamoja na Heli msimwambie chochote watoto wangu. Ambia sawa, usijali. Sasa kwa upande wa pili, baada ya yule mzozo kila kitu kuisha, Kemal akiwepo zake chumbani alikuwa ni mtu mwenye mawazo kinoma noma. Sasa mke wake akamfuata, ambia mume wangu, unajua alichofanya kakaangu amezingua Rachi, huku akisema kwamba Mahiri ni mwanaume ambaye anajielewa, ameamua kunyosha kila kitu na kuweka bayana. Kumbe bidada alikuwa anasema hivyo ili mradi naye bwana mkubwa Kemal aseme nini kinachoendelea katikati yao, lakini bwana mkubwa Kemal hakusema chochote, akamwambia kwamba mimi naenda kujiandaa kuoga, nataka nipumzike. Baada ya pale sasa Rachi mwenyewe alifunga safari mpaka hotelini kwenda kuomba chumba na kumwambia kwamba mtu yote akuja kuniulizia, hasa sasa babangu, umwambie kwamba hujaniona. Kumbe bana Rachi sababu yake yote alikuwa amekuja kwa ajili ya kukutana na bidada Merali. Sasa kufika kwa Merali akamwambia uko peke yako? Akamwambia ndio niko peke yangu, nitengeneze basi kikombe cha kahawa. Lakini Rachi akaanza kuwa na wasiwasi endapo mke wake Zaida akija kujua itakuwaje. Sasa kwa upande wa pili, baada ya pale bidada Asia sana kuja kupewa taarifa ya kwamba hivi na Mahiri kwamba nimeamua kusema kila kitu, nimeweka bayana, lakini bidada Asia naona kama amekuwa mzigo mkubwa sana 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 kwa Mahiri. Lakini bwana mkubwa Mahiri anamwambia hivi, usijali, kila kitu nitaenda kukiweka fresh. Baada ya pale Gulsam akapata kuingia ndani kwa ajili ya kuwaletea dawa. Sasa Gulsam si anafahamu kila kitu kwamba bibi Asia anamsaliti bwana mkubwa Mahiri, lakini bana Mahiri hafahamu chochote. Kwa hiyo Mahiri anaendelea kumhudumia bidada Asia kama kawaida, huku bidada Asia alivyotoka nje akasema hivi, lazima nitaweka kila kitu bayana na kumwambia shemeji yangu Mahiri ukweli wote.